Huu ni ujumbe kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mpate tu picha ya kwamba na yeye kwenye neno anaketi. Na mimi naamini mistari kama hii sio rahisi kuisikia. Inasikika kwa watu ambao wanapata muda wa kutosha wa kujifunza na kuketi magotini pa Mungu. Neno la Mungu linasema, nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, si wenye mbio washindao katika michezo. Maana yake nini? Unaweza ukawa na mbio nyingi lakini mchezo ukashindwa. La pili anasema, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu walio na ufahamu wapatao mali, wala si wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati wapata wote. Nimuuliza Mheshimiwa Rais, una maana gani? Akaniambia siku ya tarehe 31 kuamkia tarehe 1 ni siku inayobadilisha majira na kutengeneza historia mpya katika taifa letu na katika familia na mtu mmoja mmoja. Ni pale ambapo mtu alikuwa anahesabika kuwa na miaka 5, leo ataanza kuhesabika kuwa na miaka 6. Ni pale alipokuwa anahesabika mtu ana cheo fulani, inawezekana kikaongezeka au kikapungua. Maana yake ni muda unaopatikana katika majira haya. Neno lake linasema katika tafasiri yake, Watanzania wengi wanapoteza muda kwa mambo yasiyokuwa ya msingi. Watanzania wengi wameshindwa kuthamini ya kwamba muda ndio msingi wa mafanikio ya kila jambo. Na wengine wamesahau ya kwamba yako mataifa hayana utajiri wa resource yoyote ile, bali yametumia muda wake vizuri. Mfano mojawapo akaniambia, hebu tazama hata ndugu zetu wa Uingereza. Ushawahi kusikia kuna madini yanatoka Uingereza? Ushasikia kuna wanyama wanatoka Uingereza? Ushawahi kusikia kuna samaki? Muda ni msingi wa kila kitu. Leo tunafurahia kuingia mwaka 2018. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakuuliza umepanga nini katika mwaka 2018? Mpango wako ukoje? Na anasema wengine wanabaki kulalamika, nchi maskini. Nani kakwambia Tanzania maskini wakati Mungu amekupa kwanza muda? Ni utajiri mkubwa sana katika maisha yako. Kabla hujaenda kuangalia mlima, kabla hujaenda kuangalia wanyama, tazama muda na uhai na pumzi ambayo Mwenyezi Mungu amekujalia. Wako watu wanaililia mpaka sasa hivi hawana. La pili ambalo ameniomba niwaambie, taifa hili limeamua kuwa taifa la viwanda. Taifa la viwanda lina maana ni taifa la watu wanaofanya kazi. Akaniambia wakipata muda waambie wasome Yeremia sura ya 9 na ule mstari wa 23. Akaniambia wakipata muda waambie wasome kitabu cha Amos sura ya 2 na ule mstari wa 14. Akaniambia waambie tena wakipata muda wasome Mhubiri ile sura ya 2 mstari wa 10 mpaka wa 24. Akasema mtaona namna ambavyo watu hawakufanikiwa tu kwa sababu walikuwa na hekima. Watu hawakufanikiwa tu kwa sababu walikuwa na maarifa, bali walifanikiwa kwa sababu walitumia muda wao vizuri. Kama huwezi kufanya kwa nguvu zako zote ukiwa uko hai, huko uendako hakuna hiyo nafasi. Na huko kila mmoja naamini tunaenda. Hata mimi niliyetumwa kuja kusema haya maneno ninaamini tutakwenda. Maana yake nini? Anawatakeni Watanzania wote katika mwaka 2018 uwe ni mwaka wa kufanya kazi kwa bidii. Kila mmoja afanye kwa bidii. Kama ni mwanafunzi, Rais wa Jamhuri ya Muungano anakuomba usome kwa bidii, kwa sababu ameweka misingi bora ya kuhakikisha unasoma bure kuanzia shule ya msingi mpaka form 4 Na ukienda chuo kikuu anakupa mkopo, anahitaji bidii yako. Kama ni mwenye kiwanda anatengeneza mazingira mazuri, uhakikisha kwamba unanufaika. Lazima ufanye kazi vizuri. Na kama wewe ni mlipa kodi, anasema usiwe na hofu. Wale wasiolipa kodi wanashughulikiwa ili kutengeneza mazingira mazuri ya ushindani ili wewe ufanye biashara yako vizuri. Anawataka tuwajibike kwa nafasi zetu katika kila maeneo tuliyopewa. Baba Askofu, maneno ya mtumishi wa Mungu Dr. John Joseph Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kuwaomba Watanzania waendelee kuiombea Tanzania yao. Hakuna maamuzi anayofanya kwa maslahi na faida yake binafsi. Maamuzi yote anayoyafanya ni kwa niaba ya wananchi wa Tanzania. Na maamuzi haya yamewafanya watu wengine wamchukie na wengine wana maumivu. Nikikupa mfano, wewe ndugu yako alikuwa ni muuza madawa ya kulevya na ukiomba pesa anakupatia. Leo hii rais kaunda tume, kateua na kamishina, amekamatwa. Sio rahisi kumpenda rais. Utamtazama ndugu yako utamchukia rais. Lakini rais amekubali kuchukiwa ili mwanao uliyembeba mimba miezi 9 ukamhangaikia kwa taabu na mateso apate kuwa salama. Waliokuwa wanaiba madini hawawezi kumpenda. Waliokuwa wanafanya kazi kwa mazoea hawawezi kumpenda. Waliokuwa mafisadi wakubwa na wala rushwa wakubwa hawawezi kumfurahia. Lakini yeye analijua neno, ndio maana kila siku anasonga mbele na kuliambia jeshi la Mungu, twendeni tukadumu katika maombi usiku na mchana. Maana neno la Mungu linasema hapana hata mmoja atakayekaa.